Habari gani mwanafamilia wa Instastory, na wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo trend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mfanyabiashara maarufu, mfanyabiashara mkubwa nchini ambaye ni Fred Vunjabei. Mimi naamini kabisa ukiongelea kibongobongo Fred Vunjabei, hasa hasa kwa Dar es Salaam, lazima ujue kwamba Fred ni nani, kwa sababu ni mfanyabiashara maarufu sana. Fred Vunjabei naye hajaona akae kimya kuhusiana na ile swala ambalo linaendelea huko mtandaoni kuhusiana na tuzo za BET na Diamond kama mwakilishi wa Tanzania. Fred Vunjabei bana, na yeye pia kwenye page yake ya Instagram ameweza kuandika ujumbe unaohusiana na swala zima la tuzo hizi za BET na tuna wanaompigia kura Diamond au wasiotaka kumpigia kura Diamond. Kwa hiyo Fred Vunjabei ameweza kupost hiyo cover ya BET akiwa kuna picha ya Diamond Platnumz, na akaja akasema kwamba unakuwa mzalendo kama mapigo ya moyo wako yanaelekea kwenye taifa lako. Ndugu zangu wafanyabiashara, tumuunge mkono mfanyabiashara na Mtanzania mwenzetu. A true African giant is Diamond Platnumz. Huo ulikuwa ni ujumbe wa Fred Vunjabei ambao ameweza kuandika baada ya maneno watu wanaongea sana kwamba kula ongea tumpigie Diamond, wakina Mwijaku au kina Kigogo wakiwa wanampinga Diamond kwamba hafai kupigiwa kura kwa sababu yeye ni mtu wa CCM, mara si anaonekana watu wa CCM vitu kama vile. Kwa maana yake watu kila mtu alikuwa anaongea la kwake, lakini tuweze kumuona toka jana, juzi, leo pia. Jana tuona madada wengi sana waweza kumsupport. Leo tumeona kina Raisi pia, wakina Wema Sepetu jana. Lakini pia leo nimeona wanaume tofauti tofauti wamekuja kumpongeza mshikaji Diamond Platnumz kwamba anastahili kuchukua tuzo. Tumeona tumeanza asubuhi na Adam Mchomvu, aliweza kuongea la kwake, na unajua kwamba walikuwa ni wasimu, walikuwa ni watu ambao hawapatani. Umeona, lakini sasa naona mambo wameweka pembeni, wameweka uzalendo mbele kwanza, alafu kuangalia na sisi na Fred naye amekuja kuongezea ujumbe wake huo kwamba unakuwa mzalendo kama mapigo yako ya moyo yanaelekea kwenye taifa lako. Ndugu zangu wafanyabiashara, tumuunge mkono mfanyabiashara na Mtanzania mwenzetu, a true African giant is Diamond Platnumz. Kwa hiyo haya ndio kwa maneno ya Fred Vunjabei aliyoandika kwenda kwa Diamond Platnumz. Naona kuna comment nyingi tofauti tofauti. Kuna mtu anasema kwamba sawa bosi, nakubali sana. Hapo anasema appreciate it. Akasema hapa anasema kwamba mshindi wa BET Diamond Platnumz. Hapa anasema kwamba safi sana bosi kwa moyo huo. Na huyu hapa anasema kwamba hapo kwenye hiyo the African Giant mi simo. Hiyo African Giant unajuaga na anaitumia Burna Boy. Kwa hapa anasema kwamba inatakiwa ashinde njaa sio kushinda tuzo, hapana. Mbona jamani mnaombeana mabaya jamani. Huyu hapa anasema kwamba kabisa yani ashinde. Huyu hapa anasema kwamba lazima tuzo ije Bongo, tupige kula hadi washangae. Huyu hapa anasema kwamba hongera kwako mzalendo wa kweli. Huyu hapa anasema kwamba taifa kwanza. Huyu hapa anasema kwanza nasi Wakinga tuko pamoja naye. Na huyu hapa anasema kwamba ni moto, ni fire, Diamond lazima ashinde. Hizo ni baadhi ya comment za watu kwa Fred Vunjabei baada ya kumpost Diamond na kumwombea kura za BET, kwamba tumpigie kura Diamond Platnumz aweze kushinda tuzo hii na ije nyumbani. Unaona maoni gani? Weka comment yako hapo, tukutane baadaye na Mola akijalia.